Dr. Rehema Ndurie, mkurugenzi mtendaji wa NIC, Shirika la Bima la Taifa Tanzania. Kwa kweli marathon za leo za NIC Goba Hills Marathon zimefana sana. Kama unavyoona turnout ya watu imekuwa kubwa sana. Wiki moja kabla ya marathon hizi kufika siku ya leo, tiketi zote zilikuwa zimeshanunuliwa na watu wameenjoy, wengi wamekimbia, wamemaliza. Sasa hii inatupa sisi hamasa ya thimu ambayo inaendesha marathon hii ya kimbia okoa maisha ya mama na mtoto. Kwa sababu taifa ambalo halina mama au mtoto mwenye afya njema ni taifa ambalo sio endelevu. Kwa hiyo sisi tulipoona timu nzuri namna hii tukasema tujumuike na ndugu zetu wa Goba Road Runners kuandaa marathon hizi, na matarajio yetu ni kwamba kwa sababu tutadhamini kwa miaka mitatu na huu ni mwaka wa kwanza, awareness itaongezeka, idadi ya watu wanaoshiriki nayo itaongezeka na mchango kwa jamii pia utaongezeka. Lakini sisi NIC tuna wathamini wateja wetu ambao wengi ndio hao wakimbiaji. Kwa hiyo tunathamini afya zao. Kwa hiyo tukirudisha kwao, kwa kweli inakuwa ni tunajenga mahusiano mazuri zaidi na tunahakikisha kwamba magonjwa yale ambayo sio ya kuambukiza yanaondoka nchini. Tutakuwa na jamii yenye afya njema na jamii endelevu, na kuhakikisha kwamba tunasaidia kwenye kukuza uchumi wa nchi na maendeleo ya taifa kama serikali ya awamu ya tano inavyojitahidi kusimamia.
Mimi naitwa Revocatus Kaendaguza, ni katibu mkuu wa klabu inaitwa Goba Roads Runners, ambayo ndio waandaaji wa mbio hizi zinazoitwa Goba Hills Marathon, ambazo kwa mwaka huu zimedhaminiwa na NIC. Kwa hiyo tunaziita NIC Goba Hills Marathon. Ni mara ya pili kufanyika. Mwaka jana tulifanya na mwaka huu tumefanya mara ya pili. Tunashukuru kwamba kwa kweli malengo ambayo tulijiwekea yamefikiwa, kwa sababu kwanza idadi ya washiriki imeongezeka kutoka 1500 mpaka 2000 na tumeuza nafasi zote. Na mbio hizi malengo yake makubwa ni kwa ajili ya kusaidia maisha ya mama na mtoto, ambayo ni kuchangia wadi na kliniki za kina mama. Mwaka jana kwenye mbio yetu tuliweza kuchangia kwenye zahanati ya Goba, na tunatarajia mwaka huu kuendelea pale pale ambapo tulifanya kwa mwaka jana. Kwa hiyo tunawakaribisha watu kwenye marathon nyingine tutakayoifanya katikati ya mwaka huu, lakini pia na nyingine za mwaka ujao. Kama club tuna malengo ya kuhakikisha kwamba jamii inayotuzunguka inafaidika na kile ambacho tunakifanya. Pia tunawashukuru wadhamini wetu ambao wameibeba mbio hii kwa asilimia kubwa, Shirika la Bima la Taifa NIC pamoja na wadhamini wengine ambao kwa kweli wametupa support kubwa kwa mwaka huu.
Dakika nimetumia dakika lakini sijajua, ila sasa mbili sijajua dakika zangu nilipotumia, basi nilisahau. Lakini nashukuru sana kwa ushindi niliopata, na pia nashukuru JKT Tanzania kwa kuturudisha tena. Nawashukuru sana na nawapongeza, tumikie tena taifa la JKT. Mategemeo yangu sikujua kwamba nitakuwa mshindi, maana leo ndo marathon yangu ya kwanza, na pia nilikuwa mshindi wa kwanza Goba Half Marathon, na leo nimetetea ushindi kwa kilomita 42. Kwa hiyo nafurahi sana kwa ushindi wa leo, maana ndo marathon yangu ya kwanza. Changamoto hapana, waongeze tu, waboreshe tu njia, wangebadilisha hata njia, maana unapoenda kugeuza sehemu unakutana na majogazi wengi, kwa hiyo time unajikuta unapunguza pale kupisha pisha watu. Kwa hiyo kama marathon wangeweka ruti ya marathon ya half na ya half, ingekuwa vizuri sana, ningefurahi sana kama hivi.
Naitwa Angel John.
Labda ulitegemea leo kutoka nyumbani kwa utakuwa mshindi wa kwanza au imetokea?
Ya, katika mashindano lazima kuwa na changamoto, sababu kuna wengine wametoka sehemu mbalimbali, huwezi jua mwenzio ametrain vipi. Kwa hiyo mwaka jana nilishiriki haya mashindano na nilifanikiwa kuwa mshindi wa kwanza. Mwaka huu pia nimekuwa mshindi wa kwanza, so najisikia furaha sana.
Of course changamoto lazima ziwepo. Najua magari haya makubwa nini yanakupitia, lakini nashukuru uongozi wa Goba ulikuwa umejiandaa vizuri sana. Kulikuwa na wale waongozaji njia, tulikuwa na mapolisi, so changamoto nizo tu ndogo ndogo. Mwaka huu wamejitahidi sana kuliko hata mwaka jana, so nawapa hongera, uendelee kuwa yani, uendelee kutupa support vizuri.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.